Amesema Mheshimiwa Diwani hapa mambo mazuri ambayo serikali inayaleta hapa. Na mimi nimezunguka humu ndani hapa vyumba vingi, pamoja na kwamba tayari wameshaanza kutoa huduma. Niwapongeze sana uongozi wa halmashauri kwa uamuzi wa kuanza kutoa huduma hapa kabla hata ya kukamilisha miundombinu yote. Hongereni sana mkurugenzi na timu yako. Lakini wote ni mashahidi, wakati tunazunguka humu 90% vimejaa vifaa tiba. Uongo kweli?
Kweli.
Vitanda vya kujifungulia, mashine ya kufulia nguo, sijui nini nini, maboksi kwa maboksi yamejaa humu ndani. Uongo kweli? Wangapi wameshayaona? Wanyoshe mkono. Wananchi hamjapata fursa ya kuyaona. Nikiondoka, mganga mkuu, wapitishe wananchi waonyeshe vifaa humu ndani. Sawa bwana? Wavione, kwa sababu vifaa hivyo ni vya kwao. Serikali chini ya rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, wao kwenye rekodi wanajua tuna kituo cha afya kinajengwa wapi? Chiwezi, na pesa tumeshapeleka. Wanachohangaika cha pili ni kutafuta vitu viwili: watumishi wa afya kwa ajili ya kituo, cha pili vifaa tiba, ili mwananchi akija akute kila kitu kipo hapa hapa. Kama unataka x-ray basi tuangalie tuseme hivi tunayo wapi hapa? Tunayo Tunduma au tunayo hapa hapa Chiwezi? Tuingize hapa. Mtu kafariki hapa, tusianze kutafuta mocho alikwenda wapi? Tunduma. Mwananchi anapata gharama isiyo na sababu. Anamhifadhi mpendwa wake hapa, baadaye anachukua mwili wanaenda kuhifadhi walikopanga bila gharama kubwa. Hiyo ndio kazi ya serikali. Sasa kazi hiyo imefanyika kwa spidi kuliko kazi ambayo sisi hapa tunatakiwa kufanya. Maana yake ni nini, mkurugenzi? Tuhakikishe tunatumia muda mfupi sana vile vifaa vipangwe kwenye maeneo yake, wananchi waanze kunufaika na vifaa hivi. Nimewaambia hapa, mimi naondoka leo. Nimezungumza na mkuu wa wilaya na yeye akaniambia nilishawaagiza, na mimi nisisitize hapo hapo ulipoagizia mkuu wa wilaya. Na nikupongeze sana kwa kuweka deadline. Tarehe 30 mwezi wa 10 tunataka wakina mama wote wao wanajifungulia hapa. Tunataka shughuli zote ziwe zinafanyika hapa, mkurugenzi. Mimi nitachofanya tarehe 30 mwezi wa 10 katibu tawala nitakuja hapa kwa ajili ya kufungua lile wodi lile la wakina mama kwa ajili ya kuanza kujifungua. Tutakuja na mkuu wa wilaya, tutafungua ufunguo, sio kuweka jiwe hivi. Fungua ufunguo ndani. Unaweza ukaweka jiwe mambo ndani yakawa bado. Kweli si kweli? Na tukija tuambie wakina mama wangapi wameshajifungua hapa ndani ya siku mbili tu. Sasa mimi naondoka na unaona hao jamaa wamenyosha mkono wamesema wananiamini. Na imani inalindwa kwa nini? Kwa imani. Sasa mimi hapa nataka kuwa mwongo? Hivi nimekaa hivi kabisa, nimepewa dhamana ya kuwa mkuu wa mkoa nije kuwadanganya wanachiwezi. Sasa waliosababisha niwe mwongo ni akina nani? Jamaa zangu nao waacha hapa, si ndio? Na wao unavyowaona hivi wanasubiria subiria nije nikute mambo yao yamekaa tenge. Si watanitambua, si ndio?
Ndio.
Sasa mimi tarehe 30 mwezi wa 10. Wangapi wanasema nije kwa ajili ya kuja ku Kumbe ni wachochezi ndio mnanichochea. Nyinyi ndio mnanichochea, si ndio?
Ndio.
Tukute vifaa pale, vitanda vya kujifungulia vipo 10. Na rekodi hapa zinaonyesha Mheshimiwa Diwani, hapa mambo ya yale sio sana. Sioni watoto kabisa hapa. Uongo? Wapo.
Wapo. Kuna mama amejificha hapo kwa.
Ala. Lakini la pili, nataka nikija nikute pale kuna miti ya matunda imepandwa kuzunguka wodi yote ile ya kina mama. Sababu ya msingi ya miti ya matunda ni nini? Mama zetu wana hatua ngumu sana ya kutafuta kupata mtoto mwishoni. Uongo kweli?
Kweli.
Mama anaweza akatoka hapo ukamkuta yuko barabarani, alafu kamuuliza uko wapi, anakuambia niko hospitali. Hajui amefikaje. Uongo kweli?
Kweli.
Kukiwa na miti ya matunda pale, ili mchungu umekamata embe likianguka, uchungu hausimami kidogo? Eti akina mama, uchungu hausimami kidogo?
Unasimama.
Uchungu unaomba utulivu, Embe linaokotwa, unaling'ata afu unajikuta umesahau uchungu, umerudi unaendelea kutembea. Uongo kweli? Sio raha raha. Kwa hiyo pale wapande miti ya matunda. Tukija tunataka tukute miti ya matunda pale,
Utayakuta baba.
Miti ya kutosha. Na akina mama sasa nyinyi ndio mwanze kuwaambia akina baba lazima hiyo miti itunzwe, si ndio?
Ndio.
Ili mambo yanyooke.
Kweli.
Tumeelewana?
Ndio.
Tumeelewana?
Ndio.